Mbunge ataka wanaoingia Zanzibar kutokea Tanzania bara wawe wanaingia kwa passport. Mbunge wa Konde ACT Wazalendo Mohamed Said Issa ameitaka serikali kurejesha upya utaratibu wa watu wote wanaoingia Zanzibar kuwa na hati ya kusafiria. Akichangia makadirio mapato na matumizi ya ofisi ya Rais Makamu wa Rais kwa mwaka 2024-2025 leo Jumanne Aprili 24, 2024, Issa amesema lengo ni kuvilinda visiwa hivyo. Kwa nini waliweka passport, hati za kusafiria? Visiwa vile vinahitaji kulindwa. Mimi sikubaliani na swala la kutokuvilinda visiwa saizi. Sasa hivi Zanzibar imejaa watu na tunavyoendelea hawatakuwa na sehemu ya kuishi, amesema mbunge huyo. Issa amempongeza hayati Abeid Karume kwa kujenga magorofa yale. Hakusema yako wapi, kwa kuwa alitaka Wazanzibari wote wakae humo, kwa sababu aliona ardhi ni ndogo sana. Sasa hivi ukienda pale Zanzibar utakuta viwanja vimechukuliwa, miti imekatwa, kulikuwa na zao la mikarafuu haliko tena, imebakia Pemba tu, na kule Pemba linakwenda kuisha. Minazi hakuna, sasa hivi tunaagiza kutoka Mafia, amesema. Jambo hilo sio zuri, na hata ajira za watalii hawapati tena Wazanzibari. Wanaofanya kazi hizo ni wageni kutoka nje ya Zanzibar. Mbunge huyo akitaka Mtanzania au raia yeyote anayetoka nje ya Zanzibar anayekwenda kuingia visiwani pale aingie kwa passport, kwa maana ya hati ya kusafiria. Je, nini maoni yako kwa hii kauli ya mheshimiwa mbunge?